Taarifa ya CAG inasema inazungumzia juu ya usimamizi usioridhisha wa mfuko wa tozo ya maendeleo ya utalii kuanzia mwaka 2019-2020 na 2017-2019 wa shilingi bilioni 34.9. Inaeleza moja, kiasi cha fedha bilioni 5.4, bilioni 2.8 na milioni 100 zilihamishwa na mkurugenzi wa utalii kwenda bodi ya utalii, chuo cha utalii, chuo cha taifa cha utalii na makumbusho ya taifa bila idhini ya afisa masuhuri wa Wizara ya Maliasili. Pili, kiasi cha shilingi bilioni 6.9 zililipwa toka kwenye mfuko wa tozo ya maendeleo ya utalii bila idhini ya afisa masuhuri wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Tatu, kiasi cha bilioni 16.36 zililipwa bila ya kuwa na hati ya malipo na bilioni 11.156 zilikuwa na upungufu wa nyaraka. Malipo ya namna hiyo ni kinyume cha kanuni ya 88(1) za fedha za mwaka 2001 na kanuni ya 9, 2 na 11 ya kanuni ya tozo za maendeleo ya utalii ya mwaka 2013. Hata hivyo, CAG anapendekeza mkurugenzi wa utalii na mhasibu ndio wanaohusika na usimamizi mbaya wa fedha za tozo la mfuko wa maendeleo, huku akimuondoa katibu mkuu wa wizara hiyo kwenye tuhuma hizo, ambaye ndiye alikuwa afisa masuhuri. Na tunajua kwamba hakuna fedha inayoweza kutoka bila kumhusisha afisa masuhuri. Swali la kujiuliza: moja, fedha zilitokaje bila idhini ya afisa masuhuri? Pili, miaka miwili fedha mfululizo fedha zinatoka kwenye mfuko wa maendeleo ya utalii bila afisa masuhuri kujua. Na kama ndivyo, nafasi yake ya usimamizi ilikuwa wapi? Tatu, serikali imeboresha mfumo wa ukusanyaji wa mapato na matumizi kwa kutumia njia ya TEHAMA. Imewezekanaje fedha zote hizo zikatoka bila kuidhinishwa na mamlaka husika? Shida yangu hapa ni kwa nini wahusika wengine wanalindwa na kukingiwa kifua na taarifa ya CAG kinyume na sheria ambayo yeye mwenyewe CAG ameinukuu pale juu, ili hali watuhumiwa hao wanafahamika, na ili kukuza ile dhana ya uwajibikaji kwa wote. Lakini eneo la pili, na ushauri wangu katika hili eneo ni kama ifuatavyo. Moja, kamati ya PAC iangalie kwa kina hoja hii na kuhakikisha kuwa watuhumiwa wote wamejumuishwa katika hatua ya adhabu. Pili, hoja zote zilizowasilishwa na CAG baada ya uchambuzi wa kamati ya PAC na LAC ziandaliwe kwenye matrix au bango kitita litakaloonyesha hoja ilivyoletwa na uhalisia wake baada ya uchambuzi wa kamati hizo mbili, LAC pamoja na PAC, zinapokuwa zinawasilishwa bungeni. Eneo lingine linalohusiana na maliasili na utalii ni moja, Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa ya TANAPA na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro NCAA zilifadhili tamasha la upandaji mlima Kilimanjaro bila kuidhinishwa kwenye bajeti kiasi cha shilingi milioni 171.9. Pili, TANAPA ililipa kampuni ya Asset Tours and Safaris milioni 57.4 kwa ajili ya gharama za malazi kwa wapandaji wa mlima, ambapo ilibainika kuwa kazi ya ndani na hapakuwepo na mkataba. Wakati fedha hizo zinalipwa kwa Asante Tours and Safaris, jumla ya shilingi milioni 57.4, ilibainika kwamba kazi ilipatikana bila ushindani, lakini pia bila mkataba. Pili, ofisi ya waziri wa maliasili na utalii iligharamiwa na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro NCCA na mamlaka ya huduma ya misitu TFS kiasi cha shilingi milioni 148.2 bila fedha hizo kuwemo kwenye bajeti. Mapendekezo ya CAG, hatua zichukuliwe kwa waziri na katibu wa waziri, huku akiwaacha maafisa masuhuri wote ambao ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watendaji wakuu wa mashirika hayo kwa maana ya TANAPA, NCAA pamoja na TFS. Maswali ya kujiuliza katika hili eneo: kwa nini katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na watendaji wakuu wa mashirika ya TANAPA, NCAA na TFS wamekingiwa kifua na ripoti ya CAG?
Pili, anayetangaza zabuni na kuingia mkataba sio waziri, mbali ni maafisa masuhuri. Kwa nini adhabu ielekezwe kwa waziri pekee? Tatu, fedha huidhinishwa kutumika na maafisa masuhuri na ndio wasimamizi wakuu wa bajeti. Kwa nini makosa yameelekezwa kwa waziri peke yake? Ushauri wangu katika hili eneo, kamati ya PAC ikaangalie kwa kina hoja hii na kuhakikisha kuwa watuhumiwa wote wamejumuishwa katika hatua za kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria na kanuni zake ambazo ni sheria za fedha, sheria ya bajeti pamoja na sheria ya manunuzi. Pili, hoja zote zilizowasilishwa na CAG baada ya uchambuzi wa kamati ya PAC na LAC ziandaliwe kwenye matrix, yani bango kitita, itakayoonyesha hoja ilivyoletwa na CAG na uhalisia baada ya uchambuzi wa kamati ya LAC pamoja na PAC. Mwisho, naipongeza sana serikali kwa kazi nzuri iliyoendelea kuifanya ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Kipekee nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amechukua kijiti cha uongozi wa juu wa taifa letu kikamilifu bila kuyumba na bila hata kuteteleka. Mama, na kuelewa kipaji chako cha uongozi ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki katika kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa sana. Hata jana katika ile baraza la Umoja wa Mataifa pia wamekiri juu ya uwezo wa mama katika kuliongoza taifa letu. Pia pongezi kwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye naye ameanza vizuri sana. Nikupongeze sana, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuendelea kusimamia vyema sana shughuli za serikali ndani na hata nje ya bunge letu. Viongozi wetu hawa wote kwa pamoja, hasa katika kipindi hiki kigumu sana, wameweza kushika kikamilifu majukumu yao na kuhakikisha kwamba mipango yote inaendelea vizuri, mipango yote ya shughuli ya maendeleo zinaendelea vizuri, na nchi yetu inaendelea vizuri, na Watanzania tunaendelea kuwa katika umoja kama ambavyo tunavyoendelea hivi sasa. Nawashukuru sana kwa nafasi, waandishi wa habari, kwa nafasi hii niliyoipata walau ya kuweza kuzungumza mambo machache ambayo yalikuwa yakiulizwa na Watanzania kwamba hotuba yangu ndani ya dakika 10, baada ya kuwa dakika 10 ni fupi sana, kasema kwamba wangetaka kujua hasa nilikuwa nakusudia kusema nini katika baadhi ya maeneo, na sikuweza kuyagusia maeneo yote, lakini niliona walau haya niweze kuyagusia. Asanteni sana.